Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kama nilivyokwisha kukwambia, niko nje kidogo na studio, so maeneo haya niliyopo kidogo kuna kelele kelele za hapa na pale, lakini sio mbaya, sio kesi, na kusogezea tu taarifa kwa sababu ndo kazi yangu. Popote nilipo mimi nafanya kazi tu. Na sasa hivi stori kubwa ambayo inaendelea huko jamani mitandaoni ni kuhusiana na tukio ambalo leo linaenda kufanyika pale Serena Hoteli la Harmonize pamoja na Kajala Masanja kwenda kuvalishana pete. Wenyewe pia wakaita hilo tukio kama late lunch ambalo linaenda kufanyika pale Serena Hoteli. Sasa tuko hapa na mwanadada Aunty Ezekiel, naye pia ni miongoni mwa watu ambao wameweza kupewa kadi ya mwaliko, ambapo leo pia watakuwepo hapo kushuhudia hilo tukio. Kajala Masanja tunafahamu alivyo na ukaribu na Aunty Ezekiel. Pia Aunty Ezekiel tunafahamu jinsi ambavyo analisapoti ili penzi la Kajala Masanja pamoja na Harmonize. Ni moja kati ya mtu ambaye analikubali sana, ni moja kati ya mtu ambaye analipenda, analifagilia na anashirikiana nalo popote ambapo Aunty Ezekiel atahitajika. Kwa hiyo leo pia Aunty Ezekiel atakuwepo hapo Serena Hoteli. Amekuja naye kuandika hapo ujumbe wake kwa Harmonize Konde Boy Mjeshi, baada ya Harmonize bwana kuwa ameandika huu ujumbe kwamba it's my big day and I'm in the big mood. Turn up thing after the late big lunch. Anasema with my family, I can't wait, this one will be for everyone. Meet me and my baby. Akatagi pale night club ambapo itafanyika. Night club wataenda, na anasema kwamba hii itakuwa ni kwa kila mtu sasa. Baada ya hiyo late lunch ambayo itafanyika itakuwa tu ni kwa ajili ya familia yake, lakini hii night club itakuwa ni kwa kila mtu. Anasema tonight pull up, I have been dreaming this moment for a very long time. So baada ya kusema hivyo bwana Harmonize Konde Boy Mjeshi, comment za watu zimekuwa ni nyingi, kila mmoja amedondosha lake. Kama huyu hapa Aunty Ezekiel amekuja na kusema kwamba all the best shem lake mimi. Manake Harmonize shem lake Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel anamwambia all the best shem lake mimi. Baada ya Aunty Ezekiel bwana kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema kwamba Aunty Ezekiel hujawahi kuwa mnafiki na kupendaga sana kwa hilo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Aunty Ezekiel ye saa hii ndo mnajua shemu. Anasema kudadadeki pigwa na kitu kizito kichwani. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Aunty Ezekiel tulia, tulia, dawa iwaingie. This is Harmonize Konde Boy Mjeshi. Watu wanamchukulia kama Aunty Ezekiel bwana design kama pale mwanzo labda alikuwa hamuelewi Harmonize, alikuwa hamuelewi Konde, lakini kwa sasa hivi ndo ameanza oh shem lake mimi. Lakini ndo hivyo, huwezi ukajua, labda alikuwa hataki kuwa karibu naye kwa sababu hamna mtu ambaye alikuwa yupo naye katika mahusiano, lakini kwa sasa hivi labda amemwona Kajala Masanja yupo naye katika mahusiano, manake ndo maana amemweka pia karibu, au sio? Kwa hiyo sometimes huwezi kuwa tu na ukaribu na mtu pasipo kuwepo na sababu yoyote ya kuwa karibu naye. Ukizingatia pia Aunty Ezekiel kaolewa, kwa hiyo akiwa karibu na Harmonize pasipo sababu ya msingi, manake lazima hata mume wake atajisikia vibaya. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba Wanyakyusa hatunaga roho mbaya, ndio maana Aunty Ezekiel you are the best artist for me. Kwamba Wanyakyusa siku zote hawanaga roho ya kwa nini, hawanaga roho mbaya, hawanaga roho za ajabu ajabu. Huyu hapa anasema kwamba ndio maana sasa Aunty Ezekiel you are the best artist for me. Mwingine akaja akasema kwamba hakuna ushemu wakati wa matatizo, kwamba hakuna ushemu wakati wa matatizo, hakuna kusaidiana. Sahihi, mambo yameiva, wanafufuka. Anasema kwamba temboe tembea na hao wote. Jamani, hata huu ushauri bwana na wenyewe ni wa hatari, kwamba bwana wakati wa matatizo watu wote walikuwa wamejificha, lakini kwa sasa hivi bwana, wakati wa furaha, wakati wa kuvalishana pete, wanaanza kujitokeza watu wengine. So huyu hapa anasema kwamba Harmonize tembea na wote, bluza wote. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Aunty Ezekiel bora tumsupport tu dada yetu, hanaga kinyongo na mtu, kwa sababu kwamba mashemeji mnatakiwa mkatwe vichwa, kwa sababu kwamba Aunty Ezekiel usikose kufika Serena please. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Aunty Ezekiel shobodundo acha, lakini sio shobodundo jamani, ni kusapoti penzi.
Kwa sababu kwamba alafu atatuambia hasa kwamba Ezekiel mama Nono sio mnafiki wewe, uko peace and love na kufahamu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba nakupenda sana mimi mama Nono, hunaga baya na watu. Mwingine akaja akasema kwamba Aunty Ezekiel kuanzia leo mimi nakupenda bule kwa sababu na support kitu ambacho nakipenda. Kwa sababu kwamba Aunty Ezekiel lazima uhamie huku kule Mozoyobo, mnafiki mkubwa. Huyu akaja akasema kwamba mnafiki mkubwa huyu hakuna, kwamba mnafiki mkubwa huyu hakuna mtu mnafiki kama Aunty Ezekiel, mimi simtaki katika ile penzi la Kajala na Harmonize. I say. Haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba huu sasa ndio upendo wa Aunty Ezekiel. So kuna wengine ambao wanamuona Aunty Ezekiel kama ni mtu ambaye kutoka ndani ya moyo wake ameweza kulibless penzi la Kajala na Harmonize, lakini kuna wengine ambao wanamuona kama ni mtu fulani hivi ambaye labda kwa namna moja au nyingine ni mnafiki, mtu fulani hivi ambaye labda hataki ile penzi liwepo, mtu fulani hivi ambaye labda anaona Kajala Masanja anafaidi, kwa sababu kuna wengine ambao wanasema ya kipindi cha matatizo mbona hakuwepo, sasa hivi ndo anaanza shem lake mimi, shem lake mimi, kipindi cha matatizo mbona hakuwepo. Lakini huwezi ukajua, huwezi ukajua kwa sababu kipindi kile ambapo Kajala Masanja anaombwa, bwana Harmonize anamuomba turudiane na nini, labda Aunty Ezekiel hakutaka kusaidia, kama ambavyo sasa hivi anamuita Harmonize shem lake mimi, kwamba kwa nini ukusaidia kipindi Harmonize ana tatizo, ameachana na Kajala Masanja, kwa nini ukusaidia kumbembeleza hata Kajala bwana rudi na nini. Wenda sometime anajiepusha na mambo ili kuja asije akaonekana labda ni mtu fulani hivi ambaye anapenda kuingilia maisha ya watu na vitu kama hivyo, sio? Mambo ni mengi, wakati tu ndo hautoshi. Huyu akaja akasema kwamba mimi nakupenda bure Aunty Ezekiel wangu, hunaga baya mama. Huyu mwingine akaja akasema kwamba siku zote Aunty Ezekiel waga ana moyo mweupe. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wewe ndo Aunty Ezekiel anayekufahamu mimi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mnafiki mkubwa wewe, hatukutaki huku. Haya bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.